Taarifa kubwa leo kwa wale wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wafuasi wa chama hicho, makada pamoja na viongozi, ni juu mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Tundu Antipas Lissu kuweza kuachiwa huru kutoka kizimbani. Karibu sana mwanafamilia wa Mseto Media, tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yote yanayoendelea tokea ndani lakini pia nje ya Tanzania. Leo tumesimama kwenye kesi ya Tundu Lissu na hii ni Mseto Media channel mahususi kabisa kukuletea wewe taarifa na habari zote pale tu zinapotokea kuhusu siasa, jamii, elimu na burudani. Sisi hatukudai hata sumni kuzipata habari zetu, isipokuwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe. Wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuelekeze sasa namna rahisi kabisa ya kusubscribe. Bonyeza hivi sasa maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo habari na taarifa zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu, kompyuta, tablet, television ama kifaa chako chochote unachotumia. Tukienda kwenye taarifa kamili sasa ni kwamba kuanzia Julai 20 na 21, 2026 tuliona mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akifikishwa katika Mahakama Kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam kufuatia kesi ya malalamiko toka upande wa mawakili wa Tundu Lissu dhidi ya mamlaka za magereza, ambapo upande wa Lissu ulifungua kesi ya kikatiba inayohusu haki za mawakili wa Lissu kutopewa vikwazo na mamlaka za magereza kukutana na mteja wao Tundu Lissu, ikiwemo haki ya faragha na kutosikilizwa mazungumzo baina ya mawakili na mteja wao. Yaani hapa mawakili wa Tundu Lissu walilalamikia mamlaka magereza kuwazuia kuonana na Tundu Lissu pale wanapotaka kuonana naye, lakini pia mawakili hao wamelalamikia hata pale wachache wao wanapopewa muda mfupi wa kuonana na Lissu, basi wataonana naye kwa njia ya kioo na kuongea kwa njia zile simu za magereza, huku maafisa wa magereza wakisikiliza mazungumzo yao, kitu ambacho mawakili hao wanasema sio sawa, kwani mtuhumiwa anatakiwa kupewa haki ya kuonana na mawakili wake pale wanapohitaji, na pia wanatakiwa waachwe waongee faragha wakipanga mwenendo wa kesi yao bila kusikilizwa na maafisa wa magereza. Sasa shauri hilo lilianza kusikilizwa Julai 20 na kuendelea Julai 21, ambapo kitu kilichowavutia watu wengi sasa hasa upande wa Tundu Lissu ni ile hali ya mahakama kumwachia huru Tundu Lissu kutoka kwenye kile kizimba cha mtuhumiwa wa kesi ambacho tulikuwa tukimuona ndipo anaposimama kila ingiapo mahakamani, huku akiwa amezingirwa na ulinzi mzito. Ila mara hii aliruhusiwa kutoka na kukaa nje ya kizimba, yaani kwenye viti na meza kama watu wengine tena, huku akipewa uhuru wa kuzungumza na mawakili wake mahakamani hapo na hata kushikana nao kwa kusalimiana kwa mikono, kitu ambacho kilikuwa kionekani kwenye kesi yake uhaini inayomkabili, kwani mara zote tulikuwa tukimuona akiwa ndani ya kizimba na akizingirwa na maafisa magereza, huku mawakili wake wakitaka kuongea naye ni lazima waongee kwa sauti wakiwa umbali fulani ili asikie. Hivyo suala hili la Lissu leo kuachiwa akae huru kwenye kiti akiongea na hata kunong'onezana na mawakili wake kimewafurahisha wengi na kuwa mjadala mitandaoni. Lakini suala lingine kubwa ni hili la Tundu Lissu kutamka kuwa atakuwepo kwenye mkutano wa Baraza Kuu Chadema Taifa lilopangwa kufanyika Septemba 15, 2026, huku akiwataka Watanzania waendelee kuchangia chama hicho ambacho yeye amekiita chama cha ukombozi.
Mwezi ujao takuwepo. Takuwepo. Changieni Baraza Kuu, changieni Chama cha Ukombozi.
Tukumbuke kutoka sasa Julai 21, 2026 mpaka Baraza Kuu Chadema Septemba 15, 2026 zimebaki siku 57 tu. Hivyo kauli yake atakuwepo imekuwa ni kauli ya kijasiri na iliyowatia moyo wanachadema wengi Kuwa mwenyekiti amesema kuwa anakwenda kuachiliwa huru ndani ya siku hizi 57 zilizobaki, kwani ipo wazi kuwa kama asipoachiwa huru ndani ya siku hizo, basi hatoweza shiriki baraza hilo la chama chake anachokiongoza kama kiongozi wa nafasi ya juu kabisa taifa. Pia ameomba wanachadema na Watanzania waendelee kuchangia fedha kwa ajili ya baraza hilo kuu, ambapo mpaka sasa tayari Watanzania wamekwisha onyesha mwitikio mkubwa kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 160 ndani ya takribani siku 10 tu, huku chama hicho kikihitaji mchango wa shilingi milioni 334 na kikiipa kampeni hiyo ya kuchangia jina la marathon kufikia milioni 334 za kuwezesha baraza kuu. Je, nini maoni yako kuhusu Tundu Lissu leo kuwa huru kutoka kizimbani, akikaa kwenye kiti cha kawaida na kuruhusiwa kuwasiliana na mawakili wake? Lakini pia tuambie, umepokeaje kauli ya Lissu kuwa atakuwepo kwenye baraza kuu Chadema Septemba 15, 2026? Je, unaamini huenda akaachwa huru kabla ya siku hiyo? Ikumbukwe kesi zinazomkabili Tundu Lissu ni kesi dhidi ya Jamhuri, ikiwa na maana Jamhuri ndiyo iliyomshtaki, na kama tunavyojua Jamhuri ni Watanzania wote, yaani mimi, wewe na wengine wote ambao ndio wenye kesi dhidi ya Tundu Lissu, na huku mawakili wa Jamhuri wakiwa wanasimama tu kwa niaba ya Watanzania chini ya mkurugenzi wa makosa ya jinai yaani DCI pamoja na mkurugenzi wa mashtaka wa serikali yaani DPP, Director of Public Prosecutions. Lakini kupitia katiba yetu inampa mamlaka Mheshimiwa Rais kufuta shauri lolote lililopo mahakamani dhidi ya Jamhuri. Yaani ikimpendeza Mheshimiwa Rais Samia, hata kesho anaweza muagiza mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP afute kesi hiyo, na DPP akafika tu mahakamani ama kutuma taarifa akisema kuwa Jamhuri ina nia kuendelea na shauri hilo, na kufuatia hilo Lissu angeachiwa huru dhidi ya mashtaka haya, kwani wapo wanaosema kwa mtazamo wao kesi inatumia fedha nyingi za serikali, inapoteza muda, lakini wengine wakisema inachafua taswira ya Tanzania kimataifa, kwani kesi hii inaonekana ni ya kisiasa, kama alivyosema waziri mstaafu Profesa Mama Anna Tibaijuka akimtaka Rais Samia kumwachia huru Tundu Lissu. Sasa yapi ni maoni yako? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media, kaa karibu na sisi kwa taarifa zaidi.
15 mwezi ujao waambie utakuwepo. Takuwepo. Aha. Changieni baraza kuu, changieni chama cha ukombozi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.